Assalamu alaikum. Faida mbalimbali ndugu yangu, shikamana mwanzo mpaka mwisho na darasa hili na video hii, kwani mbeleni nimefundisha mambo makubwa kabisa ambayo kwa namna moja hapa nyingine wala sibahatishi, na hakika yatakutoa hapo. Zingatia na hutojuta. Tuzungumzie umuhimu wa maji ya nazi awali. Maji ya nazi katika kufungua njozi ikiwa unaota unasahau. Wako watu ambao wana walimu wazuri lakini wanashindwa kutekeleza yale ambayo wameelekezwa na walimu wao, kutokana na kwamba wanapewa maelezo lakini ikifika asubuhi hawakumbuki chochote, au wanakumbuka nusu nusu, hawapati ule mukhtasari kamili. Sasa tuangalie namna ya kukumbuka ndoto kwa wale ambao wanasahau au wale wanaopoteza kabisa kumbukumbu, hata katika maisha tu ya kawaida hivi ana kumbukumbu za mtoto shuleni na kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maji ya nazi na faida zake katika ulimwengu wa kiroho. Maji haya ya nazi yana faida nyingi sana, ila leo tutaangalia kwa uchache na tutaangalia faida mbili muhimu. Faida ya kwanza, ambaye anaota usiku na hakumbuki njozi zake kwamba kaota nini. Unajua ndoto zinaweza zikakuelekeza kwamba una adui fulani, ukapewa maelekezo fulani, kama ukumbuki huwezi kupata mwongozo mzuri. Kwa hiyo, au kuna mtu ambaye mwanzoni alikuwa anaota ila sasa hivi haoti, basi chukua maji ya nazi, weka kwenye chombo cheupe, yani glass, kisha somea Suratul Fatiha mara 70. Na sura yenyewe imeandikwa hapa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Taisomea mara 70 kwa nia ya kufungua njozi zako zilizofungwa na mambo mengine unayoyataka. Au ikiwa unaota ukumbuki, basi tia manuizi, ya Rabbi, mimi fulani bin fulani au fulani binti fulani nimesoma sura hii kwa ajili ya kujifungua njozi zangu zilizofungwa kichawi na kadhalika, zifunguke na nikumbuke. Kisha utatumia hayo maji kwa kujipaka kichwani kila unapotaka kulala kwa muda wa siku 7. Lakini faida ya pili, kwa mtu ambaye ufahamu wake au kumbukumbu zake ziko chini, aidha ni mtoto na kadhalika. Hii inawafaa wale wanafunzi wa shule na kadhalika, wenye matatizo ya fahamu na uelewa, au wengine wana kichwa kizito darasani. Chukua maji ya nazi kwenye glasi la udongo, kisha somea sura hii. Sura yenyewe imeandikwa hapa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Anasema ukifika hapa tunajaribu kutafsiri kwa Kiswahili. Anasema ukifika kwenye aya ambayo inasema ukifika kwenye aya ambayo inasema Inasema, ndo natafuta hapa. Ukifika kwenye aya ambayo inasema fala tansa, sanukuli uka fala tansa. Kwenye aya inayosema naam, sanukuli uka fala tansa illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Hii utairudia, utakuwa unairudia hii, utairudia mara 70. Mara 70. Wanuyasiruka hii sanukuriuka fala tansa illa ma shaa Allahu innahu ya'lam lijahla wa ma yakhfa. Utairudia mara 70 hizi aya mbili, alafu ndo utaendelea hizi aya nyingine kuzisoma mara moja mara moja, na hii utaisoma tu mara moja hii sura, kisha umpe anywe huyo mtoto au huyo mtu ambaye kumbukumbu zake zinapotea kabla ya kulala na anapoamka asubuhi, kabla hajala kitu chochote kile, kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 7. Lakini tuangalie pia faida ya aya hii ambayo inasema wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Aya hii ina faida nyingi sana, ila leo nataka tuzungumzie kwa watu ambao wenye hali ngumu sana ya kimaisha na ambao wale ambao wanataka kutimiza ndoto fulani lakini wanahisi kwamba kuna ugumu, hawana watu wa kuwashika mkono wala hawana watu wa kuwasupport. Basi aya hii wala saufa yu'tika rabbuka fatardha ni tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu atakupa Mola wako mpaka ulizike. Au wale ambao wanataka, wana madeni yamekisiri, kithirisha sana kwenye kuisoma aya hii kwa wingi. Jitahidi kusoma aya hii asubuhi kwenye mapambazuko na jua likiwa linazama, yani asubuhi wakati jua linachomoza na jua linazama. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, anasema katika mshuko wa magharibi na mpambazuko ule wa jua linapofanyaje, linapochomoza, kithirisha sana kusoma, kisha uone maajabu yake, namna ambavyo Allah atakufanyia mambo yako. Ulimwengu umejaa siri nyingi sana na kubwa, na mambo mengi yamejificha kwenye adhkar na nyiradi. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, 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 wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Haya, faida nyingine, ikiwa una mtu anakusumbua sumbua sana na unataka ahame aidha kazini au kwenye nyumba, mpangaji mwenzio, lakini haya yanakusumbua kwenye haki, ukifanya kwenye mambo ya dhulma utajijua mwenyewe, utajua mimi sikuwa na nia hiyo. Njia hii kwa hakika ni mujarabu sana kwa yoyote mwenye kutuletea shida au tafulani katika sehemu zetu, na unataka kumpeperusha atokomee kusikojulikana, au akae mbali na wewe, ahame mji aende shambani akalime njegere. Au kuna mtu kazini anakusumbua, anakuletea fitna, analeta za kuleta, au mtaani mtu anakukosesha raha kabisa na amani, anakuzulia mambo ya ajabu ajabu, kukufitinisha kwa watu. Soma aya hii mara 313. Aya yenyewe ni hii hapa, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, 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 fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Utaisoma hii aya mara 313 ndugu yangu, utaisoma mara 313 insha Allah utaona Maajabu yake makubwa sana. Aya hii itakusaidia ndugu yangu, kwa hiyo dumu nayo, utajionea mwenyewe faida yako. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi. Fasabba alaihim rabbuka sauta adhabi. Jamani, vya kufundishana ni vingi sana. Allahu latifu libarizu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Naam. Sasa kwa yule ambaye pia anataka kuvuta riziki, tuangalie hii tunaitafsirije. Na kipato na wateja. Naam, kipato na wateja. Atasoma aya hii mara 1000 kila siku kwa muda wa siku 7 baada ya swalatu alfajr. Kisha andika aya hii mkononi mwako, mkono wa kulia mara 7. Chukua hela yoyote ile kuanzia 5000 au 10,000, kisha utajifuta mikono yako. Aya yenyewe ni hii hapa, inasema Allahu latifu biibadi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyul aziz. Taisoma hiyo aya, mujarabu sana ndugu yangu. Hii aya ni mujarabu sana, itakusaidia. Haya, mapenzi, kumfanya mtu akupende au bosi akutetemekee au mtu yoyote kufanya lile, afanye lile ambalo unalotaka wewe la kheri. Ukifanya la shari wewe na ndugu zako utajua, lakini mimi nafundisha kwa ajili ya kheri. Kwa hiyo leo tutafundishana ama kuelekezana mpito huu ambao ni mahususi kabisa katika masuala ya mapenzi, kumfanya mtu akupende au bosi. Japo mimi katika mambo ya mapenzi, mahusiano, ndoa, sikuruhusu kufanya mambo ya dua, mambo ya dawa, si muumini sana. Haya, anasema utafanya katika mpito huu, lazima upate nazi 7, kisha utaandika sura Zilzalaha kwa mfumo huu hapa. Mfano, kama ni swala la mtu kukupenda, andika kila baada ya aya manuizi yako. Mfano aya hii ya kwanza, idha zulzilatil ardu zilzalaha, utaandika fulani bin fulani ampende na amsikilize fulani bin fulani. Aya ya pili, wa akhlajatil ardu athqalaha. Aya ya pili utaandika fulani bin fulani ampende na kumsikiliza fulani, mpaka aya ya mwisho utakuwa ukifanya hivyo kwa utaratibu huo. Kisha tafuta ubani maka, changanya na mwita. Mwita unafahamika, na mlipu na mvuto unaweza ukachanganya na chumvi ya mawe, uwe unafukiza nazi zako huku, kila nazi ukiisomea sura hii mara 7, na ukimaliza kavunje mpaka utakapomaliza nazi zako 7, na jibu utakuwa umelipata. Njia hii ni mujarabu sana ukiwa mkono wako mzuri, ila hakikisha umeifanya kwa usahihi mzuri sana. Aya yenyewe ya kuisomea ni sura yenyewe ya kusomea ni hii: idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hiyo ukisomea mambo mujarabu kabisa ndugu zangu. Haya, mambo ni makubwa sana, hili silisemi leo jamani, watu wasije wakapagawa. Asanteni.